Karibu sana mtumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki na akuwezeshe, akutie nguvu. Sema yote yale ulionayo tupone.
Amen.
Karibu sana.
Asante. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Amen. Basi tukae. Yesu, asante kwa kuleta hii semina. Kwa sababu sasa watu wana pure brain, wana akili ambayo iko safi. Watu wametolewa kwenye vichaka vya miwa. Naona bwana. Kwa sababu somo langu kama uko kwenye kichaka hutaelewa kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, wote waliokuwepo kule watakuwa wametoka. Jina langu naitwa Kabenda Barete. Nimeokoka, nampenda Yesu. Na ni muumini wa hapa. Mzee wa kanisa, naomba uniambie muda. Ni mjasiriamali. Kwa hiyo semina yetu imegawanyika kwenye makundi kama matatu. Kwa hiyo tutakuwa na kundi la kwanza, itakuwa ni neno la Mungu, ambao ni msingi wa neno la Mungu. Na kwa sababu tuko wakati wa Pasaka, tutamwongea Yesu sana. Na tukitoka hapo then tutaenda kwenye kundi la pili ambapo tutaangalia makundi 6 ya watu wanaotafuta hela. Makundi 6. Wewe utajipimia uko kwenye kundi gani? Alafu tukitoka hapo tutakwenda kwenye sehemu ya pili ambayo ni elimu ya fedha, matumizi ya hela. Watu wengi hawajui kutumia hela, wengi sana. Yaani akipata hela akili inaruka, zikiisha ndo akili inarudi. Kwa hiyo huwezi kuamini kama ulikuwa hujawahi kupata milioni 2. Kwa hiyo ukizipata hela zile, mara nyingi huwa ukipata hela inayozidi ufahamu wako huwa inaisha, alafu inakuja mpaka pale ambapo ufahamu wako unatosha. Zikishafika pale ndo unashtuka, zimeisha. Kwa hiyo tutafundishana, na lengo la kufundishana mambo haya ni kupandisha ufahamu ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linaitwa maisha ni zaidi ya chakula. Yaani hayo makundi matatu nimetengeneza, lakini mwisho wa siku somo letu linahusu maisha ni zaidi ya chakula. Wangapi wanaamini Yesu anatupenda? Amen. Nina uhakika kila mtu anasema Yesu anampenda kwa sababu ya vile yaligusa maisha yake. Mwingine alikuwa anaumwa akamponya. Mwingine alikuwa yuko kwenye shida, dhambi ambayo imekubuhu, Mungu akamtoa. Lakini Otieno alikuwa anatufundisha namna gani ya kuweza kuondoka kwenye vifungo lakini na kusogeza mipaka. Sasa mimi kwenye semina hii nitakuonyesha nani anawekaga mipaka. Nani anawekaga mipaka na anaiweka kwa sababu gani? Manake mpaka wako usiposogea utakuwa average person. Na semina hii inaassume kila mtu ameokoka. Kwa wakati nafundisha usije ukashangaa, ninafundisha katika mithili ya zifu, wote tumefanyaje? Tumeokoka. Lakini mtu ambaye hajaokoka pia ataelewa. Lakini ili ayapate haya anayoyafundisha inabidi ajiunge na hiki chama. Tawaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mistari kama mitano ambayo huwa inatengeneza msingi wa somo langu. Na ukiangalia kwenye ile mipaka ambayo Otieno alifundisha, napenda kuconnect kwa sababu nilipenda. Mpaka nadhani ulikuwa sio wa kwanza, sio ulikuwa wa ngapi. Alisema kwamba tuondoe mipaka ya, ilikuwa ni ufahamu na hisi. Ya akili, eh? Yes. Kwa hiyo mimi nitadili sana na akili. Bwana asifiwe. Nikiassume kiroho uko vizuri. Sawa jamani?
Kwa hiyo nitakapokuwa nakufundisha usianze kusema mbona anafundisha mambo ya mwilini tu, hasemi rohoni. Mimi sijaitiwa huko. Na ashumu wewe umefanyaje? Umeokoka, uko vizuri na Yesu. Sasa natafuta majibu. Semina yote inajibu swali moja tu. Kwa nini huna hela na umeokoka? Ona, mimi nilikuwa ninachunguza natafuta sababu kwa nini? Kwa sababu wakati tunasoma sisi ambao Mungu ametupa neema tukafika vyuo vikuu, huwa tuna picha fulani kwamba ukimaliza chuo unaenda mtaani, unapata kazi, unajenga nyumba, unaoa mke mzuri, unazaa watoto wazuri, yani mtu uwazi hata unazaa weusi, unazaa weupe wote. Alafu watakuwa wanakaa nyuma ya gari pale, mke wangu uko pembeni, alafu tuna drive. Wangapi mliwahi kuwaza hivyo? Asante, asante. Mungu awabariki sana. Kama ni kweli unanyosha tu ili nitie moyo kwamba nafundisha right candidate. Amen. Sasa ukiangalia Biblia inasema mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Kwa hiyo sifa, utasifiwa kwa sababu ya akili zako. Sawa jamani? Sio kwa sababu naomba. Maombi yanatakiwa ya transform maisha yako huku duniani, waone matunda ya maombi yako. Sio naomba tu alafu nabaki vile vile. Lakini Biblia inasema yote humwelekea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata nini? Maarifa. Hiyo ni Mithali 8:9, kwamba ukitaka kupata yote yanawaelekea wale wanaofahamu tu, na huwaelekea wale waliopata nini? Maarifa. Na ndio maana tunataka tupeane nini? Maarifa. Kwa sababu usipopata maarifa, hata ungeomba mpaka damu ikatoka na roho akashuka au akafurika, hiyo haibadilishi maisha yako ya mwilini. Kwa sababu hapa duniani kinachofanya kazi ili upate pesa ni ubongo, ufahamu. Jana nilikuwa na discuss na kijana mmoja, nikamwambia wewe unataka nini? Anasema nataka hela nyingi. Ukishazipata nita invest. Baada ya kuinvest nita invest. Nikamwambia ukipata hela unakufa. Nikamfafanulia, ambao hayo mafafanuzi tutaenda nayo kwenye seminar. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Bwana tusaidie. Yaani mtu mwenye bidii au mkono mwenye bidii huwa unatawala, ila wavivu wote wanalipa kodi. Tutajifunza maana yake nini. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumai kidogo kidogo atazidishiwa. Wewe usije ukajidanganya eti unasikia kule wanasema kurukia kangapi tu milioni 10. Ujue zikija hivyo zitaondoka hivyo hivyo. Ndio Biblia inavyosema. Ila ukichuma kidogo kidogo unazidishiwa. Kuna sababu. Kwa sababu kumiliki uchumi, wapendwa, inawezekana nikimaliza kufundisha wewe utasema acha tu mimi niendelee kumngoja tu Yesu, mambo ya hela sitaki. Na ndio maana Wakristo wamefika hatua akasema mambo ya kutafuta hela bwana ni kutafuta mambo ya dunia, kwa sababu ametafuta amekosa, anafanyaje? Inabidi ajitie moyo kwamba kutafuta hela ni mambo ya duniani, lakini huku moyoni kabisa anazitaka. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye nini? Kwenye mwenye haki. Huu mstari naufanyia kazi kwa spidi nzima, kwamba mtu ambaye ni mwema kwa watu, kwa watoto wake, kwa familia yake, kwa taifa lake, kwa kizazi chake, huwa anawaachia wajukuu zake nini? Urithi. Sasa ukitaka kujua kwamba wewe sio mtu mzuri, angalia unayoyafanya. Ukifa watalisi watoto wako, wajukuu, sio watoto. Sio mimi, ni maandiko. Na nitakuwa nafafanua maandiko. Nimeweka maandiko mengi ili msiseme na eti na wasema. Mseme Mungu mwenyewe ndio anafanyaje? Anawasema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni tunajibu swali hili. Kwa nini tumeokoka na ahadi zote ambazo tutasoma? Ninyi ni watawala, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini ndugu yangu, hata chumvi ya mtaa hamna. Why? Kwa nini? Na wote hapa kila mtu anawaza kesho Jumatatu akatafute hela. Ni tatizo. Sasa katika historia ya mwanadamu tuna historia mbili. Historia ya kwanza ni ya ukombozi, Utasoma kwa wakati wako Isaya 53:3-6. Tumepewa sijui mtoto mwenye mamlaka mabegani mwake, mfalme wa nini atakayekomboa ulimwengu. Soma historia ya ukombozi. Mzee amejaribu kuongea kwamba kilichomleta Yesu hapa duniani ni mambo hayo makubwa matatu, lakini wote tunafahamu kwamba Mungu maisha aliyokuwa ameplan sio haya tunayoyaishi. Si mnajua hilo? Haya ni matokeo ya maisha ya anguko la nani? Ili sasa urudi kwenye ile plani ya kwanza ndio unaokoka. Sijui kama tunaelewana. Ili urudi kwenye plani ya kwanza ile ya maisha ambayo sio ya kuhaso, ndio tunaokoka sasa. Kwa hiyo ukiokoka, la kwanza unaondolewa kwenye laana ya dhambi inayotokana na nini? Na adhabu ya damu, right? Ya anguko. La pili, unarudishiwa mamlaka. Ndio maana shetani wakati yuko duniani huku Yesu anafunga, nilimwambia unaona haya yote haya, ukinisujudia nitafanyaje? Nitakupa. Maana yake ni kwamba mamlaka yote, vitu vyote tunavyoviona hapa, biashara, teknolojia, sio na nini, asilimia kubwa imeshikwa na nguvu za giza, kwa sababu shetani alipokonya nani? Adamu. Kwa hiyo upate, inabidi ujiunge, urudi. Ukiokoka nitakuonyesha baadaye unarudije, kwa sababu ukiokoka unakuwa umeanza safari, haujawa na full mandate kwenye ufalme wa Mungu, ili sasa na wewe uwe na mamlaka. Bwana atusaidie. Kwa hiyo historia ya ukombozi imeeleweka. Sasa hiyo sitaki kuizungumzia sana kwa sababu wote tumekombolewa, si ndio? Wote tumekombolewa. Mimi nitaongea historia ya pili hiyo, kutawala dunia. Hapa ndo kuna muziki. Nendeni mkatawale samaki wa angani, I mean samaki wa majini, ndege wa angani na vyote vinavyotambaa. Maanake tumepewa anga, sky, si ndio hivyo? Sky, ardhi na maji to control. Lakini utashangaa. Na wakati Mungu anatupa haya mambo, aliweka ile nguvu ya kuongeza na kuzalisha kwenye ufahamu wetu. Ndio maana Mungu wakati anamwambia Ibrahimu, ninawapa nchi ahadi, nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Wewe ulifikiri walikuwa wanakuta kuna mito ya maziwa yanamiminika hivi. Yaani ukikuta mto unakuta ni maziwa, maziwa. Ukienda asali unakuta zinamiminika tu yanachota. Alafu mikate. Mikate wangapi mmeenda Israeli? Israeli. Nimeenda mimi tu na mke wangu. Mama mchungaji, asante. Eti mama mchungaji. Ile nchi ina ardhi inayotoa mazao vizuri? Hakuna. Yaani unaambiwa nchi yenye maziwa na asali, alafu robo tatu ya nchi ni jangwa. Maana yake nini? Utajiri wa mtu na uwezekano wa mtu uko kwenye akili. Mungu alitupa mamlaka ya kugeuza chochote. Wakati mimi naingia chuo, profesa mmoja akasema, welcome all engineers, the second creator after God. Karibuni mainjinia wote, waumbaji baada ya Mungu. Mungu akasema na mto utokee. Engineer akasema nyumba itokee. Maana yake ni kwamba mambo yote tunayoyaona hapa duniani ni imagination za watu. Na nitawapa zoezi huko mbele ambao nilipewa wakati nasoma ujasiriamali kwamba unatakiwa uandike mawazo ya biashara 100. Ukiandika la kwanza, la pili, yote unaandika yale unayoyajua. Kufungua genge, kufungua M-Pesa, kufungua sijui kulima, sijui utaandika la kwanza mpaka la 15, 20, yakianza kufika 40 unaanza kuandika visivyoeleweka. Yaani unavyovijua vyote vimeisha. Sasa kuanzia 40 kwenda kule ndio kuna biashara ya kweli. Kule ndio kuna akili ambayo Mungu amekupa. Unaanza kuandika vitu, oh nitengeneze sijui ndege wapae, yaani unaanza kuandika vitu vya ajabu ajabu. Vile ndio vyenyewe. Bwana atusaidie. Sasa tunaanza na historia ya ukombozi ambayo ni kuja kwa Yesu duniani. Yesu alikuja kufanya nini? Mzee amesummarize kweli mambo matatu: magonjwa. Mimi nitaendelea, nitaingia sasa kwenye kufafanua. Yesu kilichomleta duniani haswa haswa, alileta Injili. Sio hivyo? Yaani kufa kwake yeye ndo alikuwa gateway. Kufa kwake, damu yake na kufufuka kwake Ndio kulileta ule ukombozi. Nilikuwa nasema wa kwanza wa kurudishiwa nini? Mamlaka. Sasa alipokuja kuna tatizo lilitokea kwenye Injili ambalo hilo swala mimi nimelifuatilia mpaka nikasema Mungu wangu, ndio maana Wakristo hatutoboi. Dini nyingi hapa nitatumia neno dini ili isiwe TAG, FPCT, AGT, isiwe Waroma, isiwe, natumia dini. Kwa hiyo ukiona hizo sifa zinakugusa maana kunageuka dini. Bwana tusaidie. Yesu alifundisha sana kuhusu ufalme wa Mungu umekaribia, watu watubu. Na alifundisha akisema kwamba yeye alichokileta hajaleta mambo yake, lakini ameleta yale ambayo baba yake amefanyaje? Amemtuma. Kwa hiyo hapa tunaposema ni Pasaka, tunaadhimisha ile matokeo ya mwisho ya Yesu kuja. Bwana Yesu atusaidie. Alipokuja alikuwa baadaye akalazimika kufa msalabani kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Lazima alipe gharama ya makosa aliyofanya Adamu ili sisi turudishiwe nini? Mamlaka ambayo Ibilisi alinyang'anya. Marko 1:14-15 anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, ambayo hiyo ndio tunaitwa hapa, tunazungumzia habari ya Yesu, ya ufalme wa Mungu, sio habari ya Yesu. Yesu mwenyewe alikuja akawa anahubiri. Si tunaelewana jamani? Kwa hiyo Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini nini? Injili. Hapa kimaanisha ni habari ya njema ya ufalme wa Mungu kuja duniani. Bwana tusaidie. Sasa sisi ukiangalia injili tunayohubiri iko kinyume kidogo. Tunamhubiri Yesu, sio hatuhubiri injili aliyokuwa anahubiri Yesu. Swahili ni kigumu kidogo. Tunamhubiri Yesu mwenyewe badala ya kuhubiri kile alichohubiri yeye. Tumechengana na injili. Ndio maana tutoboi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Na naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagoge yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, hiyo ndio injili, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema, ambayo hiyo ndio injili ya ufalme wa Mungu, katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalifanyaje? Alitumwa. Sasa hii injili ya ufalme wa Mungu ilikuwa inamaanisha nini na lengo lake ilikuwa nini? Hapo ndipo kidogo kanisa tulipoteza kadira kidogo. Dini ndio kanisa, dini kwa kanisa lenyewe ikiwa dini ni shida. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya na alisema, maana yake ni kwamba injili tunayohubiri huwa inazungumzia damu ya Yesu, kifo na kufufuka kwake, si ndio hivyo? Na hapo ndio tunasema ndio msingi wa imani. Ukitoa hivyo vitu hamna Ukristo. Lakini lengo lake hivyo vitu ilikuwa ni nini? Bwana tusaidie. Ilikuwa ni nini? Ukombozi. Sasa bila kutambua kwamba Yesu alitukomboa ili kuturudishia mamlaka ya ufalme wa Mungu, tutaishia ku celebrate damu, kifo na kufufuka, alafu hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yetu. Bwana tusaidie. Na alisema habari ya ufalme itahubiriwa duniani kote, halafu mwisho utafanyaje? Utakuja. Sasa inawezekana hata Yesu anachelewa kwa sababu hatujahubiri injili. Tunahubiri matukio aliyofanya Yesu. Na kwa kutambua hilo, Yesu alisema hivi, ufalme huu ukija ndani yenu mtafanya makubwa kuliko hata mimi niliyofanya. Namshukuru Mungu, Otieno alikuwa anaeleza hapa kuhusu kufufua watu. Si mnakumbuka? Lakini kufufua watu iko kwa mtu mmoja mmoja.
Mimi nawaambia hapa, akifa mtu hapa kafufuka, watu wanaweza kukimbia. Kafufuka. Tunashangaa kwa sababu gani? Hatuna courage wala hatuna huo uhakika wa mamlaka tulionayo ndani yetu. Tunapapasa na kuamini tu juu juu. Na ndio maana matokeo mengi hayatokei. Tunafanya vitu kwa kubahatisha bahatisha. Mtu anaonewa ofisini, analialia tu. Hey, na mikosi. Fukuza mtu kazi. Na mamlaka ya kumweka mtu madarakani na kumtoa. Sasa shida inakuja, wewe mwenyewe msosi tu umekushinda, utafukuza mtu kazi? Kashishi inaanzia hapo. Kwa sababu kama unakwazwa na kulala njaa, unakwazwa na kukota ada za watoto, kukosa ada za watoto, utakuwa na mamlaka ya kumfukuza mtu kazini? Ni ngumu. Tatizo. Lengo la kifo cha Yesu na kufufuka ilikuwa kuleta ufalme wa Mungu tena kwa watu wake. Tatizo, injili tuliyopokea ilisisitiza vitu vitatu: damu ya Yesu, kifo na kufufuka kwake. Kisha ikasema tumepata ukombozi. Basi huo ukombozi ukawa ni swala la kwenda wapi? Mbinguni. Na ndio maana Wakristo wengi, yani yeye mentality yake ni kwenda wapi? Mbinguni. Tutaruka hapa alafu tunaambia jamani, jitakaseni tunaenda mbinguni. Kwa hiyo hata akili, fikra, kila kitu, mtu anatembea asijikwaza aende wapi? Mbinguni. Lakini Biblia inasema ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni duniani. Kwa hiyo tunachengana na maelekezo. Mungu anasema ufalme uje, sisi tunasema tunasepa. Kwa hiyo mtu anakaa duniani haoni umuhimu wowote wa kuwa na thamani kwenye jamii. Si mnanielewa ninachosema? Kama uelewe utaelewa tu. Na wewe unaisinzia nakwambia umetumwa. Swala la ufalme wa Mungu kama alivyousisitiza sana Yesu halikutiliwa mkazo, wakati majibu ya wanadamu yote yako ndani ya ufalme. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalifanyaje? Nalitumwa. Kwa hiyo hiki ambacho Yesu alitumwa ndio ilitakiwa tukiendeleze. Sisi tukageuka tukashika. Alisema tukishika nyoka hatuta nani. Wewe unashika nyoka huna mamlaka ndani, atakuuma. Lazima uelewe kinachokusababisha ushike nyoka, ule vya kufisha visifanyeje. Sasa ukisema tu ukifanya hivyo kwa sababu Yesu alisema, unakuwa kama yule jamaa ameona Yesu anatembea juu ya maji, tena bora yeye aliuliza nije. Kuna jamaa sio nchi gani, sio Malawi, akamwambia waumini wake anatembea juu ya maji kama nani? Yesu. Yuko wapi saizi? Alidadi. Kwa hiyo Wakristo wengi tunasoma Biblia, tunataka tu apply yalivyo bila kuwa na nguvu inayotupa mamlaka. Bwana tusaidie. Bwana atusaidie. Hadi leo kuna Wakristo wengi hawana uhakika juu ya ufalme wa Mungu aliousema Yesu kama ulishakuja au atakuja nao siku akirudi kutuchukua. Wengine ukiuliza hivi, ufalme wa Mungu ulishakuja au haujaja? Hajui. Sasa huo ufalme wenyewe ulioletewa ili ukupe mamlaka, hujui kama upo au utakuja. Halafu unasema Baba nibariki, anakubariki kwenye formula ipi? Bwana tusaidie. Na wengine wanaamini ufalme huo tutauishi huko mbinguni tukienda mbele za Baba. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Wakristo wengi sana wanaishi bila kutenda haki, kuwa na amani wala furaha, kwa sababu hawajielewi wao ni kina nani. Kwa sababu kama unajua mamlaka yako ni sawasawa na President of United Republic of Tanzania aende disco. Inawezekana? Inawezekana. Hata kama ulikuwa unapenda disco kiasi cha kufa ukiwa rais, huwezi enda disco tena. Sasa Wakristo wengi wako disco afu ni marais. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kwa hiyo haki huna, amani huna, Na furaha huna, kwa sababu hivi vitu vinapatikana ndani ya ufalme. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula na bali ni Amina. Hawafurahii maisha wala Mungu wao, kwa sababu ni kama hawamuelewi. Yote yaliyoandikwa, ahadi zake ni nyingi, lakini wao hayatendeki katika uhalisia wake. Mtu anapima hivi, Mungu ni mwema kwangu kwa lipi? Basi anasali tu kwa sababu aliambiwa ataenda mbinguni basi. Kwa sababu hamna jipya. Mungu mwenyewe tunamhubiri hata hamuoni. Na ni kwa sababu gani? Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mimi ni Mungu wa baba zenu niliyewatoa katika nchi ya Misri, msiwe na miungu ila. Unajua kwa nini alianza kutoa CV ya aliyoyatenda? Mungu hawezi akakudai umwabudu kama haujarecognize alichokifanya kwenye maisha yako. Na mbaya zaidi, hatufeel kwamba Yesu alitukomboa kwa damu yake. Hatufeel kwa sababu wengi wanataka wafili wakienda mbinguni. Wakifika mbinguni pale anasema, ah, kumbe kweli Yesu alinikomboa ndio nimekuja huku. Wengine wanaangua kwenye moto. Ah, Yesu asante. Wengine watashukuru wakifika. Ila hapa duniani hana cha kushukuru kwa sababu maisha yamempiga. Kwa akija kanisani anasali tu, shetani anamwacha kwa muda. Akitoka nje shetani anamrudia. Maisha yanaendelea kuwa magumu. Kwa hiyo Mungu huwa anadai mwabudu kwa sababu amekufanyia mambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wengi Mungu kwao wanapimwa katika kubadili hali zao za kimaisha, lakini wanashangaa kwa nini wanaomba na Mungu kakaa kimya tu. Mwisho wa siku ndani yao kabisa, ndani ya mioyo yao ya sirini, wanamtilia mashaka Yesu na ahadi zake. Hivi huwezi ukavisema moyoni, nani kwenye mdomo hivi? Unavisema moyoni mwako. Na mimi nasema na moyo, sisemi na akili. Na ndio maana nikisema hapo nashtuka. Jamaa kajuaje? Kila dini inaendeshwa na kitabu. Hakuna dini haina kitabu. Hakuna nchi haina kitabu kinachowaongoza. Na sisi katika ufalme wa Mungu ni serikali kamili, yenye mamlaka kamili, yenye kiongozi mkuu ambao ni Yesu, halafu watawala wake wengine mawaziri, wengine makatibu kadhaa, wengine mwenyekiti wa mtaa. Hivi hivi unavyoona serikali. Kwenye ufalme wa Mungu ni hivyo hivyo. Sasa kwenye ufalme wa Mungu wengine ni raia wa kawaida. Ndio maana utoboi. Hey, mafuta yamepanda. Unafikiri kila mtu analia mafuta yamepanda? Ni wewe tu una hela. Watu hata hawajui kama amepanda. Anafika gari na wewe full tank, wala hata hajui bei imepanda. Bwana tusaidie. Sasa wakichange tu kajitu kadogo tu kwenye serikali, wote hoi warokole. Tunalia, sadaka zinapungua kwa sababu tunategemea kupata hela kwa kukimbizana, kitu ambacho sio lengo la Mungu. Unaamka asubuhi mpaka jioni unatafuta hela. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Habari njema ambayo Yesu Kristo aliileta ilikuwa juu ya ufalme wa Mungu, ambao ni Injili ya Yesu Kristo. Ni ujumbe wa habari njema ambao Yesu alihubiri, si ujumbe kumuhusu yeye. Kwa Yesu hakujihubiri. Alikuwa anawaambia njooni kwangu, kwa sababu gani? Nimetumwa. Nimepewa mamlaka. Na sisi alipokufa akafufuka, ile mamlaka akatupa sisi. Kwa hapa duniani tukawa tutawale. Facebook itakiwa iwe ya kwetu, Google ya kwetu, Instagram ya kwetu. Sisi tunamiliki nini sasa? Mpaka viwanja hatuna vya 10 kwa 10. Imagine. Halafu ndio tumeambiwa sisi ni nini? Watawala. Sasa ninyi mlifikiri ni utawala wa wapi? Wa mbinguni. Na hata mbinguni kutawala kule kuna matabaka. Mimi wanawaambia kila siku. Siku moja mtumishi naye akasema, akalipigilia msumari. Alikuwa sijui Pastor Amos. Mbinguni napo kuna wananchi na kuna mawaziri. Kwa hiyo kinachosababisha upate hela sio kusali. Kwa sababu hata wasio sali wana hela. Kwa hiyo kimsingi ujumbe kuhusu matukio katika maisha yake, yale matukio aliyoyafanya Yesu na wakufanyika kwake mwokozi wa ulimwengu Yesu, Ingawa kwa hakika ujumbe wake unajumuisha haya yote, lakini matukio ya maisha yake hayatakiwi kutumika kama muktadha wa kile alichokisema. Kwa hiyo ukifanya hivyo, imani inayopatikana hapo inakuwa imejaa makosa na hatimaye kuleta matatizo katika maisha ya waumini. Lugha ni ngumu kidogo, lakini utaelewa. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Yaani ukijenga imani juu ya Yesu kufufua wafu, juu ya Yesu kuponya vipofu, juu ya hiyo, imani yako ni feki. Na ukiibeba hiyo ukaenda kuiapply, Yesu ninakuamini ulifufua wafu, ukanani naomba na mimi nifufue. Na nakwambia fufua maisha yako kwanza. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kwa tangazo la habari njema ni habari bora zaidi iliyotakiwa kutangazwa hadi leo. Tangazo hilo Mungu Baba alilotoa kupitia Yesu Kristo lilikuwa linahusu ufalme wake kusimamishwa duniani. Kwa hiyo hatutakiwi kuhubiri injili tofauti na hii. Ukihubiri tofauti na hii injili, injili yako imepotoka. Ndio unakuta sasa, naamini mkianza kwenda kusikiliza wainjilisti kule wanahubiri injili, ndio mtaanza kupima sasa, huyu injili kweli watu wataokoka? Mtu mtaambia walevi mtachomwa, wazinzi mtachomwa. Sasa kama watachomwa, watakuja kuchoma kwako ili weje? Alafu anaambia njooni kwa Yesu. Yaani unaambia watachomwa, alafu unaambia njoo kwa Yesu. Yaani mtu kakutukana wewe, alafu kakwambia wewe mwanangu, njoo nakupenda mwanangu. Wewe utaenda? Huwezi enda. Ndio maana Yesu alikuwa anakaa na wazinzi, walevi, makahaba, mafarisayo, ambao sasa hivi mafarisayo wengi wa Kristo ni mafarisayo kuliko mafarisayo wa zamani. Tunajihesabia haki sana. Akiona kahaba anasema huyu naye. Kumbe na wewe inawezekana ndio wale wale tu. Yesu alikuwa anakaa nao. Mafarisayo wanamuuliza, huyu jamaa, huyu sio Musa, hajatoka kwa Mungu, anakaa na walevi, kahaba. Yesu akawasikia akamwambia, mimi jamani, mimi sikutumwa kwa watu wazima, nilitumwa kwa wagonjwa. Maana yake upendo wetu ambao ni pendo la Kristo likikaa ndani yetu, hilo ndilo wanachukua mlevi aje akwambie siri zake, kahaba aseme nisaidie, kwa sababu hakuna mtu anakuwa mkahaba huku anataka, hakuna anayeelewa anataka. Ndio maana mlevi kimwambia umelewa, anakuambia aliyeelewa mama yako. Kwa nini? Na amelewa. Mlishawahi kujiuliza kwa nini? Mtu kalewa, umemwambia amelewa, anakuambia wewe umelewa wewe, mimi sijalewa bwana. Kwa sababu kulewa sio kuzuri. Bwana tusaidie. Imelewa akili, sio nafsi. Nafsi inataka mazuri, lakini ameshindwa. Si Paulo aliandika, kila neno jema nalotaka kutenda silitendi, ili isipokuwa yale mabaya tu. Hata ninyi wenyewe hapa mpo wengine. Unataka kuacha uzinzi unashindwa. Unazini leo, unaomba Baba nisaidie. Unakaa wiki unazini tena. Si mpo? Upo unanisikia? Hiyo na uhakika 110%. Na usipotoka hapo, Mungu ni mwaminifu, anatusubiri akiona uchenji napigwa teke moja tu. Kwisha. Oh, ameenda bado mdogo, kumbe alizeeka zamani. Mtu mzee mnasema ameenda mdogo, kwa sababu kwenye ufalme hamna kitu anachofanya hata kimoja. Bwana tusaidie. Yesu aliwafundisha nini wanafunzi wake kuhusu kusali? Aliwaambia ufalme wako ufanyeje? Uje. Napenda ule mstari wa 8. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Mnaona, Yesu anawafundisha wanafunzi waite ufalme uje, ila sisi tunafundishana jitakase uende mbinguni. Kufa sasa, kwa sababu ili uende mbinguni lazima ufe. Ukiokoka umejiondoa kwenye watu wa nje. Ukiokoka unamiliki dunia. Kwa hiyo you have to do something here kabla hujaenda. Unaenda wapi? Sisi tusipomiliki dunia hii, hii dunia nani anaiokoa? Yesu hawezi kubadilisha watu sisi tusipokuwepo. Anaweza? Hawezi.
Ili sisi tuweze, lazima tuwe kielelezo. Sio kielelezo tu eti kwa kutokutukana, kwa kutokuwa mzinzi. Kwani nani anajua wewe huzini? Nani anajua wewe hutukanaji? Muwe kielelezo. Haya, sasa kwenye usemi unaweza kuvunga tu. Unajifanya mtakatifu mzuri. Unakuwa mtakatifu, unaimba pambio hapo ili uolewe. Kisha olewa tu. Anasema ulikuwa unijui wewe. Kwa hivyo unaweza kuvunga. Kielelezo lazima vitoke nje. Tuanze kutengeneza solution kwa ajili ya hii dunia. Hicho ndio kielelezo. Yesu hakusema tuwe nuru ya ulimwengu kwa kutokutukana. Hivi wewe usipotukana hapa Banana, unakuwaje ulimwengu wa dunia? Nuru ya ulimwengu, unakuwaje nuru ya ulimwengu? Utukani hapa Banana. Nani Marekani anajua utukani? Sijui tunaelewana ninachosema. Unaambiwa uwe nuru ya ulimwengu, maana yake kuna kitu umekifanya, watu wote wanaona na wanapata neema kwa hicho kitu. Wanasema wow. Ese. Watu wataokoka wenyewe. Mimi nawaambia ukweli. Wakati tumeenda Thyatira kule Uturuki, tulikuta ule mji hauna kanisa hata moja. Halafu una viwanda, magari yote mapya, pasafi kuliko Mbagala ambapo tunasali kila siku. Wala hawasali hata kidogo. Lakini mji mzuri. Hivi kule utahubiri injili gani? Utaambia si utaambia nini? Bwana tusaidie. Kila mwanadamu, kila kiumbe anapenda kuwa na mamlaka na anapenda kutambulika kwamba yupo. Bwana tusaidie. Wangapi mnapenda muwe na hela nyingi? Nyosha. Wow, hata napenda hela. Sasa niwaambie ukweli. Pesa hazina maana yoyote isipokuwa kula na kunywa. Bwana tusaidie. Zikiongezeka zaidi hapo sio za kwako, ni za wengine. Hivi ukiwa unapata milioni 10 kila siku, wewe unatumia shilingi ngapi? Kila siku milioni 10, milioni 10. Nakwambia hivi, ikifika miezi mitatu utasema huu shetani siutaki. Siutaki kabisa hivi. Kwa sababu hela ikija afu inazidi akili yako, itakuendesha my friend. Haya. Na wakatisha tamaa. Mimi nakufundisha njia rahisi ya kupata hela, alafu uwe na umuhimu kwenye dunia, sio utumbue. Ndio maana hatupati hela, kwa sababu ninyi mnatafuta ili uwe na nyumba kali, watoto nini, maisha yawe vizuri. Huwezi pata hela kwa staili hiyo. Bwana tusaidie. Yesu anawaambia mkisali mseme ufalme wa Mungu fanye uje hapa duniani kama ilivyo wapi? Mbinguni. Maana yake ni kwamba Yesu, Mungu alitaka kuextend mamlaka kutoka mbinguni aje atawale dunia, ambayo yeye akiwa mfalme, sisi tukiwa watenda kazi. Ndio maana nasema sisi ni watenda kazi pamoja na nani? Na Kristo. Sasa unatenda kazi gani? Ukicheki ratiba yako yote, unatenda kazi kwa ajili ya mambo yako. Ujenge nyumba, watoto wasome shule nzuri. Unatenda kazi na Yesu wewe? Yaani Yesu aje ashiriki na wewe ili mjenge nyumba wewe ya kuishi wewe. Uliona hiyo wapi? Hata shetani hawezi kufanya hiyo mistake. Aje afanye kazi na wewe ili mjenge nyumba uishi wewe. Shetani afanye ujinga huo. Na Mungu afanye. Lazima kwenye huu ufalme, kwa sababu duniani kuna falme mbili, ya Mungu na ya giza. Kila ufalme unamtaka mwanadamu. Kwa sababu hakuna namna shetani atafanya kazi hapa bila mtu. Hakuna namna Mungu atafanya kazi hapa bila mtu. Wote wenye mwili peke yake ndio wanaruhusiwa kuishi hapa. Ndio maana Yesu mwenyewe ni roho. Ilishindikana kuishi duniani mpaka apate mwili. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mafarisayo, hiyo ndio ishaeleza baada ya kuona Yesu amezidi kueleza habari za ufalme wa Mungu, kama sisi tunavyojiuliza hadi leo kuwa ufalme wa Mungu utakuja lini. Yesu akamwambia ufalme uko ndani yenu. Wayahudi kipindi kile walisubiri sana Masihi atakayekuja kuwakomboa na utumwa wa Kirumi. Hivyo wao walidhani atakuja na majeshi kuja kuwasaidia, lakini wakajibiwa ufalme huo uko ndani yao. Wakachanganyikiwa. Ndio maana Yesu Wayahudi hawakumkubali kwa sababu wao walisubiri mfalme atakayekuja kuwapiga Warumi. Yesu akaja akamwambia, mbona mfalme? Na alipowauliza Mafarisayo, alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Na sisi tunajiuliza unakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Bwana tusaidie. Ulikuja lini? Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, hiyo nishaeleza. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Warumi 14:17. Kwa hiyo ndani ya ufalme, mimi nakufundisha ujifunze namna kuoperate kwenye ufalme. Alafu kwenye ufalme hatuna issue na kula na kunywa. Hivyo ni vitu vidogo sana ambavyo hata mpagani asiyejua Mungu anakula na kunywa na anajua afanye nini ili apate msosi. Kwa kujishusha na kuhangaika na kula na kunywa, halafu wewe ni mfalme. Ndio maana unasinzia sana. Huwezi kuhubiriwa haya mambo yanayosaidia maisha yako afu unasinzia. Mimi jana nimelala saa 8. Kuna kazi nilazimika nifanye mpaka mke wangu pumzika, kesho ni injili. Nikamwambia nitapumzikaje sasa? Piga kazi, nikamwambia silali. Wewe unasinzia. Kwa sababu hiyo nawaambieni, Yesu alikaza, msisumbukie maisha yenu mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Ndio title ya somo letu. Bwana tusaidie. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Huyu ni Paulo alisema, na Yesu alikuwa ameshatangulia kusema katika Mathayo 6:25, msisumbukie maisha. Sasa tell me guys, niambieni watumishi wa Bwana, hamsumbukii maisha. Why? Kwa nini? Yesu amesema usisumbukie, wewe unasumbukia. Wewe maana ni msaliti. Halafu ushakuwa msaliti, halafu unasema Mungu kwa nini hunitokei, ninakutumikia. Wapi unamtumikia? Wakati wewe unatumikia maisha. Sasa hii haimaanishi usitafute hela. No. Hapa tunatafuta source ya kutafuta pesa. Na pesa nilisema huwa haitafutwi, inategwa. Nitawaambia kwa nini inategwa, haitafutwi. Ukitafuta hela upati. Ufanya kazi mpaka hamna. Kiwango chako cha hela kinakuwa kile kile. Kwa hiyo haki, amani, furaha. Hii furaha ni joy. Halafu naambiwa katika Roho Mtakatifu. Hakuna raha kama ukianza kuoperate kwenye hii dunia ukiwa unajua kabisa hiki ninachokifanya ndicho Yesu anataka nifanye. Hata usipokuwa na hela, imani inakwambia una uhakika na mambo yanayofanya yanayotarajia. Haya, wewe unatarajia nini? Unatarajia mshahara, unatarajia kupandishwa cheo, yani ndio furaha yako. That's the problem. Bwana tusaidie. Sasa ufalme wa Mungu ulikuja au haujaja? Ukisoma katika Marko 9:1, akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona. Nimepigia hiyo maneno ya kijani, sio kama mna ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Juzi juzi, wiki kama tatu zimepita, mtumishi wa Mungu kwa naabudu kwenye kanisa moja akanitumia huu mstari. Yeye alituma wa Mathayo. Mathayo umeeleza tofauti na huu. Akaambia ina maana hawa watu hawajafa. Maana Yesu alisema ninyi mlioko hapa hamtakufa, hamtaonja mauti kabisa mpaka muone ufalme wa Mungu unakuja kwa nguvu. Kwa hiyo mpaka leo hawajafa. Maana Yesu aliondoka mwaka wa 33, sio? Yaani ukianza moja, Yesu alipozaliwa ndo tulihesabu 1 2 3 4 5 33. Mwaka wa 33. Kwa hiyo ukichukua 2022 Toa 33. Ni miaka 1900 na kidogo au? Sio hivyo? Kwa mpaka leo watu hawajafa, wamesubiri ufalme wa Mungu uje. Ndio hapo nikasema tumepigwa sasa. Na huyu ni mzee wa kanisa. Waumini itakuwaje? Bwana tusaidie. Mpaka mtakapoona. Yaani Yesu kipindi hicho anawaambia, kwa mfano kama mimi hapa nawaambia, hakika nawaambia hakuna atakayekufa hapa mpaka muone ufalme wa Mungu umekuja kwenye nini? Kwa nguvu. Halafu nilimaliza kusema hapa, mimi nikafa miaka 1900 na ninyi bado mpo. Is it possible? Haiwezekani. Kwa sababu maisha ya mwanadamu hamna anayeishi miaka buku. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu kuja. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaowarudishia Israeli ufalme? Hiyo nishawaelezea. Lakini hiyo Matendo 1:8. Lakini mtapokea nini? Unaona nilivyochora mstari? Maana yake Marko anasema, anaonyesha 9:1, ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Mkiuona mtauona, ninyi mlioko hapa mtaona siku hiyo. Niwaambieni ukweli, Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste hawakuona? Si walikusanyika watu wengi tena wakasema, mbona kama mmelewa asubuhi? Ule ndio ufalme wa Mungu ulipokuja. Maana yake ni kwamba Yesu aliwaambia hivi, msitoke hapa mjini. Ndio maana nawaambiaga watu usiondoke Dar es Salaam eti tunaenda kwenu Bukoba. Unajua Yesu alihubiri sana Kapernaum. Mimi nimeenda na mama ameenda. Kapernaum ni mbali kuliko Yerusalemu. Na Kapernaum ilikuwa kijijini. Kwa nini kule alikohubiri sana kuambia mitume nendeni msubiri ufalme wa Mungu Kapernaum? Hayo sasa ni mawazo yangu. Msiseme imeandikwa hivi. Bwana tusaidie. Lakini akamwambia kaeni hapa Yerusalemu hapa. Msitoke mjini. Tena aliwaambia msitoke, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nini? Wa nchi. Maana yake ni kwamba the power of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inatupa akili kokote tunapokuwa, tunaonekana we are very bright. Sasa wewe Roho Mtakatifu unamtumia kukemea mapepo tu basi. Na Roho Mtakatifu anakupa nini? Nguvu ya kupata nini? Utajiri. Nguvu is ideas, sio ya kulima. Juzi nimewatumia kwenye group, Elon Musk anatengeneza nyumba za kufanya za kuhamishika. Wow, that's a bright idea, right? Halafu shilingi ngapi? Dola 15,000, sio hivyo? Kama milioni 36 hivi 37. Sio ukijenga nyumba ya matofali ni hivi. Alafu kanyumba kake kazuri kuliko hata ungejenga finishing yako. Yeye anasema ataanza kuzitoa. Sijui ni wazo la kweli au la, lakini mimi naona bado ni wazo zuri. Nyumba za kuhamishika. Na anaileta, ukifika kule unachukua, unaweka kwenye kiwanja chako unabandika. Nyumba ina finishing, ina mfumo wa maji, kila kitu. Mlokole umepiga magoti asubuhi mpaka jioni, unasema Bwana nitokee kodi. Kweli? Mnaona tuko sahihi kabisa. Tuko sawa. Watu wanawaza kubadilisha humanity problems. Sisi tunawaza kutoa mapepo. Watu watatufuata kwa sababu tunawatoa mapepo. Atatoka pepo sawa. Baada ya hapo anataka kula, anataka kuishi. Tukileta sisi hizo nyumba, halafu tukamwambia Yesu ni mzuri, si wanakuja? Sasa wewe umemtoa pepo na wewe umechacha, alafu unamwambia Yesu mzuri, anapima uzuri wake uko wapi? Wewe umechacha, mimi nimechacha. Hivi Yesu, kwa sababu mbinguni mbali brother. Mbinguni mbali sana. Usipofiri raha ya wokovu hapa duniani. Yesu alisema hivi, Roho kadhalika, Roho naye huwashuhudie, tushuhudie pamoja na roho zenu ya kwamba ninyi ni watoto wa nani? Sasa kama hupati picha hapa kwamba mbinguni utaenda, yani unabahatisha bahatisha, ujue huendi mwanangu. Kwa sababu umeambiwa roho yako na roho wa Bwana vinashuhudiana kwamba utaenda mbinguni. Kuna mwingine akiwaza, hivi kweli nitakufaga kabisa? Alafu na anajikausha. Lakini hata hatujui tutakufa lini. Yaani wewe maisha yako ni kuwaza kufa kufa. Yaani huoni muhimu wowote wa kuwepo duniani. Too bad. Bwana tusaidie.
Roho Mtakatifu ameshuka ili atupe akili. Hiyo nimeshaeleza. Kukaja ghafla na nini? Katokea ndimi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kabla ya Roho Mtakatifu kushuka, Petro alikuwa mwoga balaa. Mwoga kweli kweli Petro. Mwoga. Roho aliposhuka, Petro mwingine. Ndio maana huwa ninashangaa, mtu uliyeokoka unakuwaje mwoga? Huzijieleza, hujui, kwa sababu hujui mamlaka yako. Bwana tusaidie. Kwenye mitandao huko huwa tunaalikwa kuzungumza vijana, tunazungumza mimi nani Clubhouse. Alikwa sana, tunaongea vitu vingi. Unapata ku exchange views, watu unasikia wanavyoongea. Wewe Biblia usomi, wala hujiungi kwenye kundi lote la ujasiriamali. Upo tu unamlilia Bwana. Bwana hana dunia. Dunia ni ya kwako. Na hata ukishaokoka amekuondolea laana. Sasa hawezi kukwambia haya, piga hatua ya kwanza, piga hatua ya pili. Hiyo umewekewa internally, una uwezo wa asili wa kufanya hivyo. Kwa hiyo akishakubariki kuona fursa sio nini, ni kwa sababu umejiconnect na yeye. Kama hujajiconnect huna mpango na yeye. Niliwaambia hivi, kinacholeta fedha sio mambo yako. Kinacholeta fedha ni kipawa kilichopo ndani yako kinachotaka kufulfill calling, kinachotaka kutimiza wito. Ndio maana ukisoma Mithali 17:8 anasema kipawa ni kito cha thamani mbele ya yeye mwenye nacho. Kila kinapogeuka kinafanikiwa. Kipawa sio wewe. Ukiwa na kitu utake usitake utampenda mtu. Yaani hapa mimi siwezi kulazimisha ninyi mnipende. Na sina mpango unipende. Lakini nilicho nacho utakipenda tu. Utake usitake. Niwe mweusi, niwe mweupe, miguu inaangalia nyuma, haijalishi. Kwa sababu thamani yako iko ndani ya kile Mungu amekupa, sio wewe. Na hela ndio inategwa hapo sasa. Teacher, wewe uko vizuri sana. Nifundisha kwa inapiga vitu hapa. Unageuzaje hicho kipawa kilete hela? Hiyo ni kazi yako, sio ya Mungu. Mungu ashakupa kipawa, unataka mpaka kwambie nenda huko, fanya hivi. Ana kazi za kufanya. Ametupa mamlaka ya kufanya mambo makubwa kwenye injili wenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ameshakupa chance. Tena akasema njooni mbele zangu na hoja za nini? Wewe unaenda na hoja ya kupata kodi ya nyumba. You guys are not serious. Hatuko serious. Baba, naomba nyumba ya kuishi. Vyote viko ndani ya ufalme. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ulishuka. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. This is the process. Ndio maana niliashumu haya yote mlishafanya. Mlishapita. Kwa hiyo usianze kuniuliza, mbona ufundishi ufalme wa Mungu unao hapo nikufundisha vya nini? Tunafundishana tatizo lilipo. Usio sema Bwana ufalme utakavyokuwa mzuri utamsaidia nini? Unao tayari. Yaani wewe hapa parapanda ikilia ngwe ngwe ngwe, wewe una hela huna hela unaenda. Sio hivyo? Sasa ufalme wa Mungu si kula na kunywa na wala kwenda mbinguni. Hatuka tunauliza, wewe ulijenga nyumba ngapi? 10. Nenda ukawe mwenyekiti wa kijiji. Wewe ulijenga nyumba ngapi? Hamna hata moja. Kakae kule hamna nyumba. Sisi tutahukumiwa. Warumi 8:1. Mkae mkijua. Basi hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo, ila hukumu ipo. Si Kiswahili hicho? Ila si ya, ila ipo. Wewe usije ukajitia moyo, oh, mimi nimeokoka, ndaenda tu mbinguni. Utahukumiwa kwa kupewa taji. Una nini? Wengine zitaungua. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Ufalme wa Mungu nimeshasema uko ndani yako. Na ufalme wa Mungu unapojidhihirisha ndani yako, huwezi ukawa mtu wa kawaida katika hii dunia. Never. Sisi badala ya kusikiliza Roho Mtakatifu anatuambia tunatakiwa tuwe kina nani, halafu tupambane na hiyo issue. Juzi nilialikwa sehemu Jumatano kwenda kuhudumu.
Nikawauliza, wangapi mnajisikia ndani mna maisha mengine na huku duniani unafanya mengine? Yaani kuna maisha fulani unayaimagine. Lakini ukicheki unavyovifanya opposite. Wangapi? Nyosheni mkono. Ninyi hampo. Wangapi mnajisikia maisha tofauti ndani alafu mnaishi mengine kabisa? Asante. Wengine hamjanyosha kama mnazo. Watu wanaishi maisha ya kawaida kwa sababu ufalme wa Mungu hautendi kazi ndani yao. Ufalme wa Mungu ukitenda kazi ndani yako, awe Muislamu, awe Msabato, awe siamini, atakufuata tu, atake asitake, kwa sababu una majibu ya matatizo ya watu. Sasa wewe jichunguze hapa, una jibu gani la matatizo ya watu? Tunajitahidi sana, nitaizungumzia elimu hii tunaisoma Bwana Dibe, darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Yaani unachongwa, unachorongwa ili ukafanye kazi ya kuu, unasema tu umeshatoa. Okay, sawa. Pale mzigo umefika. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyotwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu? Huyu ni Yesu. Umefanana na chachu aliyotwaa mwanamke akaistiri ndani ya pishi za unga, hata ukachacha wote pia. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote. Akauza alivyo navyo vyote, akanunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. If you want to be an entrepreneur, you will sell everything for what you believe. Utauza kila kitu. Kama unataka kuwa mjasiriamali, utauza kila kitu kwa sababu ya hicho unachotaka kizaliwe. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa warokole hatutaki shida. Itakuwaje? Itakuwaje? Roho Mtakatifu anakuambia this is not your area. Anakuambia sasa watoto washakuwa. Itakuwaje? Na huku roho inasema wewe mchukue pale. Itakuwaje? Itakuwaje? Hiyo ndio inatutesa wote. Wote hapa. Itakuwaje? Na mimi ilinitesaga. Ila mimi nikaishinda. Mimi siko huko. Nishakatoka. Na sio rahisi. Yesu anasema ufalme wa Mungu ni ufananishe na kitu gani? Ndio akatoa mifano minne. Mtu ameona lulu akauza vyote, kwa sababu anajua kwenye ile lulu ile everything ameuza vitarudi. Ndio thamani ya ufalme wa Mungu. Wewe unatafuta hela. Baada ndio maana Biblia inasema tafuta kwanza ufalme, mengine. Sasa ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ndio tutafundishana hapa. Ili ukiupata huo umetoboa. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Yesu mwenyewe hataki tutoke hapa. Yohana 17:15. Kwa hiyo mambo tunaenda mbinguni, utasubiri sana. Hatuendi kokote. Kwanza mambo ya kwenda mbinguni hatuhusu. Hata Yesu mwenyewe alisema hajui ni lini. Si mambo ya kukaa una discuss kwenda mbinguni. Wala hatujui lini. Sasa wewe unakaa unasubiri kitu ambacho hata hujui ni lini. Fanya kazi, acha uvivu. Ukishaokoka swala la kwenda mbinguni huombi, ni automatic. So never discuss about going in heaven. It's not your choice. It's your destiny. Sio swala la kuchagua. Ndio hatima yetu, mwisho wa siku tutaenda mbinguni. Sasa kwa nini unaanza tujitakasa twende mbinguni? Ukiona mtu anasema tujitakase tujitakase twende mbinguni, maana yake this guy is not doing anything here. Ndio maana anachafuka kila siku. Unajua mtu ambaye hafanyi kazi yoyote, hana mpango na Mungu, lazima atatenda dhambi tu. Kwa sababu huna jipya. Unaanza kutafuta kitu cha kukupa furaha.
Mwisho wa siku sijui ni uzinzi, sijui yaani. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Yesu alikataa tusiondolewe ulimwenguni, ila Mungu atulinde na mwovu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka. Kumbe hata mbinguni inawezekana ni hapa hapa hapa. Kwani ni mimi ndio nimesema? Si Biblia? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya vikishuka. Mbinguni unaenda wapi? Ni hapa hapa. Hii itabadilishwa tu. Yesu atashuka pale kwenye mlima wa Zeituni, baada ya kuhukumu atakunja dunia, atatupa hapa, ataleta mpya. Kwa ni hapa hapa. Unaenda wapi? Piga kazi mwanangu. Tuchape kazi, tuwe effective, watu waokoke. Acha kutafuta hela. Be productive. Halafu nadhani huna akili. Shetani anakudanganya. Hakuna mtu mwenye akili kama mlokole. Hakuna. Utavuruga vuruga tu. Lakini wewe ndio source of idea. Yaani wewe ukipiga magoti unasema Bwana Yesu, hivi mimi ni nani? Mungu anakusikiliza. Wale wa kule duniani hamna naye wasikiliza mpaka wakatoe kafara. Bwana tusaidie. So kwa nini tunasisitiza kujitakasa ili twende mbinguni na si kutawala dunia? Tutaitawalaje huku tuna kiu ya kwenda? Eti wewe una kiu ya kwenda mbinguni halafu unatawala. Ni sawa sawa umeajiriwa kwenye ofisi ya watu. Kila siku unamwambia boss, mimi siku moja nitaacha kazi. Mimi siku moja nitaacha kazi. Mimi siku nitaacha kazi. Anakufanyaje boss? Pale pale. Hata kama una faida kiasi gani, kwa sababu ataanza kuwaza huyu ataiba. Anytime huyu anaiba. Hata kama una faida kiasi gani, atakutimua siku hiyo hiyo. Sasa ndo sisi tulivyo. Mimi siku moja nitaenda mbinguni. Mimi siku moja, mwisho anasema basi njoo bwana. Ndio unakufa. Ukiokoka ukawa raia katika ufalme wa Mungu, unakuwa raia katika ufalme wa Mungu. Hello? Ukiokoka unakuwa raia katika ufalme wa nani? Wa Filipi 3:20. Ili ufanikiwe lazima ujue ndani ya ufalme una wajibu gani wa kufanya. Kusudi, purpose. Na nitawafundisha unajuaje kusudi lako. Kwa ukiokoka tu unakuwa the citizen of the kingdom, sio raia wa dini. Bwana tusaidie. Hizi dini zinatusaidia tu tukusanyike tufanye kitu, lakini Mungu hatambui AGT, hatambui TAG, hatambui FPCT, hatambui Roma, hatambui chochote. Yeye anachokitambua ni watu walioko kwenye ufalme wake. Basi weza uliujulia ukiwa sijui kwenye mti, lakini anachosisitiza mlioamini mkutanike, ila hakusema mkutanike mjiite na jina. Bwana tusaidie. Hii ni formality zilizoletwa na dunia ili tuweze kuwa managed na waliotengeneza ulimwengu huu. Ndio maana tutungia sheria, sipige speaker zinalia sana. Bwana tusaidie. Ukishajua wajibu wako, ishi kwa mujibu wa taratibu, kanuni, sheria na miongozo ya serikali ya ufalme wa Mungu, ambayo hiyo ndio inaitwa haki yake. Bwana tusaidie. Inaitwa haki yake. Ishi kwa mujibu wa taratibu, kanuni, sheria na miongozo ya serikali ya ufalme wa Mungu. Ukishaweza hivyo, ukiingia sehemu unajitambua kwamba wewe ni nani kwenye ufalme. Amen. Kwa ukiongea unaongea kama mtu mwenye nini? Mwenye mamlaka. Marehemu Profesa Ngoi siku moja tumemaliza kufanya interview, akamwambia mke wangu, hebu nitunzie hiki kichwa, nitunzie. Sijisifu na koti maneno yake. Na hata ukijisifu mimi najisifu kwa ajili ya Bwana. Na Biblia inaniruhusu. Mtu yeyote anayetaka kujisifu ajisifu kwa sababu anamfahamu Mungu. Kwa hiyo najisifu kwa nyanja hiyo. Akamwambia nitunzie hiki kichwa, nitunzie kichwa. Profesa akaniuliza, you must be a genius. Akamwambia mimi genius nini? Chuo nilipataka GPA ya 3.2 out of 5. Hiyo ni genius hapo. Akasema, sasa kwa nini ulipata 3.2? Nikasema tatizo lenu mnapima akili kwa mitihani. Mimi nimesoma huku wewe unatunga huku. Kwa hiyo nikifeli unaconclude sina akili.
Akili hazipimwi hivyo. Sasa hapa unasemaje? Nina akili sina akili. So you are a genius. Bwana tusaidie. Akili yako haipimwi kwa sababu ulisoma. Kusoma kuna kutengenezea discipline tu ya kujua huu ulimwengu unaendaje. Kwa sababu Mungu akikupa ufahamu wa mbinguni uoperate duniani bila kufuata taratibu na sheria za serikali hii, utafungwa. Utaanza kuongea vitu vya tunaongea lugha mbinguni, lugha mbinguni hapa haieleweki. Kwa hiyo lazima uwe na skills, ujuzi na maarifa, lakini uoperate katika ulimwengu wa ufalme. Maana yake ujue kabisa hiki kitu tunachokifanya niko na Yesu na mpango wangu na Yesu ni huu hapa. Kwa hiyo hela huwa inavutwa na kile ulicho nacho. Na ndio maana kwa gharama yoyote Mungu akishakupa kitu, akishakupa assignment, kwa gharama yoyote kifanye. Waibrania 12:2 Yesu anasema kwa kuchungulia ile ahadi aliyowekewa na baba yake alikubali kuvumilia aibu ya msalaba. Sasa unajua kwa nini watu wengi mnashindwa kuvumilia? Kwa sababu future huioni. Kwa hiyo ikija kajitu kadogo tu unakata tamaa, kwa sababu hata hujui unaenda wapi. Mi wakati na build business yangu hii nilitafuta watu, jamani, hii kuna wazo hili hapa, hakuna aliyenielewa hata mmoja. Ndio maana kwenye kitabu changu cha Maisha na Zaidi ya Chakula nikaandika hautaeleweka mwanzoni, na alinipa Roho Mtakatifu mwenyewe. Kuna mawazo yako havieleweki mpaka kiumbike, watu waone. Wakishaona ndio wanasema ah, kumbe. Kwa hiyo usije ukategemea eti watu watakupigia makofi. Nenda. Alafu nakwambia ukiwa una struggle hapo watu wanasema jitie moyo. Ukifanikiwa wale wale wanakuchukia. Wanasema ah, anajiona. Kwa sababu umetoboa, wao wametoboka. Kwa hiyo lazima akuchukie. Bwana atusaidie. Ukifuata taratibu, kanuni na miongozo na sheria za Roho Mtakatifu. Kati ya kitu nilichoomba mwaka 2019 nilimwambia Bwana Yesu, ninaomba unipe biashara ambayo nitatengeneza hela huku nimelala. Passive income, kwa sababu mwenyewe uliumba mbingu na nchi siku sita ukarest mpaka leo. Kwa hiyo mimi sitaki maana kukimbizana hela. Ni maombi hayo. Haya kanipa na huna hela. Unafanyaje? Usipovumilia utakuwa mtu wa kawaida. Kwa sababu ili uweze Mungu akupatie hela nyingi lazima ziendane na fikra zako. Niliwaambia. Kwa hiyo lazima upandishe, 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 upandishe fikra, fikra. Kwa hiyo fikra ya 100,000 unaenda unaongeza maarifa nini inakuwa milioni 2, unapandisha nini inakuwa milioni 10. Na hii maarifa hii ni maana yake unaendelea kuona sehemu ya maono yako kidogo kidogo. Bwana tusaidie jamani. Jana tulikuwa kwenye mkutano mmoja, nikakutana na mchungaji mmoja. Mchungaji akasema niliweka vijana kanisani wanani boda boda. Tukatengeneza kundi watatu, wakawa 7, pikipiki zikawa 7, tukaomba mkopo, tukapata pikipiki 20. Sasa ni nyingi, ibidi tuchukue na vijana wengine kanisani, wao wanaendesha. Anataka kuwakomboa nini? Kiuchumi. Maana vijana wanalala kanisani bwana, wanaomba. Nani alikwambia uliitiwa wito wa kulala kanisani? Hiyo kazi ya mkama hiyo. Unalala humu ndani, utakufa na njaa. Sasa yule pastor akasema, akawapa vijana wengine wachukue nini? Pikipiki wao wanafanya. Wale vijana wavivu wanaendesha, wanasema mbovu, pikipiki mpya. Sio mbovu hii. Wengine wanakimbia nazo. Wametoroka. Na walikuwa wanaimba Bwana asifiwe, ame hale. Wamekimbia na pikipiki za watu. Mwingine akamkopa pikipiki, baada ya kurudisha marejesho kwa mchungaji. Mchungaji anamwambia vipi yale? Akasema mchungaji, unajua nilichukua ile hela nikaenda nikaoa. Kwa hiyo nitakulipa tu, nitakulipa. Akasema, mimi nilikupa hela ukaoe. Yaani tumechanganyikiwa fulani hivi walokole. Hatujielewelewi, alafu tunataka mambo makubwa. Lazima tutibiane kwanza akili. Mimi nawaambia hivi, neno la Mungu nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuomba maarifa. Wewe omba tu. Yesu shuka. Yesu au ukiomba, niliwaambia ukiomba sana Roho Mtakatifu anakuhurumia, anashuka, akichungulia akili anakuta mabakuli. Hamna kitu. Anasema mwanangu endelea kulia. Atafanya nini? We imagine hela za Tanzania 10,000 noti. Wengine anasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Fedha ile maana yake silver and gold kwa Kiingereza, sio hela za BOT. BOT ile Yesu hahusiki na wala ukiziomba zile hakupi, si zake. Yaani BOT wa print hela wewe ukamwombe Yesu. Wewe unaweza kaenda BOT ukamwambia naombeni 100,000 akakupa. Kwa hiyo Mungu ndio umeona ni mjinga kuliko BOT. Sio kama tunaelewana? Acha ujinga. Baba ungenipa hata 200,000. Anazitoa wapi wewe baba? Ndio wewe unaomba unashangaa vitu havitoki. Hivi kwa nini? Na tunaomba, umeambiwa omba sasa na mapenzi nani? Ya Mungu. Sasa unaomba hela za BOT Mungu akupe. Hela za BOT zote zina namba. Zote zimeprintiwa kwa idadi. Atamwibia nani ili akupe wewe? Yaani unamgeuza Mungu awe mwizi? Haiwezekani. Fanya kazi. Sisi tu wanadamu hela hatupeani. Sio kwamba huwa hatuna. Unaweza ukaja leo 10,000 nikakupa. Ukirudi kesho unaweza umezidi. Kwa Mungu hela za BOT si zake. Yeye alisema fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Ni kweli silver and gold viko ardhini, ni Mungu aliweka. Ni mali yake. Lakini hela ya BOT sio mali ya Bwana hii. Mali ya BOT. Na usije ukajitia nani kiherehere kwenda kuomba hela kwa Mungu. Hela hii noti. Kwa Mungu kaombe akili. Hivi Mungu mimi nakutaje hela? Sio kila mwenye hela alisoma. Acheni mambo yenu. Na wazo la biashara haliji kwa aliyesoma peke yake. Hapana. Wazo la biashara linakuja kwa mtu mwenye wito wa Kristo. Na kuna watu mna wito ambao sio wa biashara. Mungu hajakuitia wewe ufanye biashara kabisa. Lakini kila kitu kinachofanyika hapa duniani kina monetary behind it. Hata hii mnaona eti sijui non profit organization. Hakunaga non profit organization, haipo. Ile ni maneno tu. Wewe non profit organization mtu yupo mwaka wa 15. Yuko humo humo tu. Ni non profit hiyo kweli? Na anaendesha Prado, non profit. Amba ni taasisi sio ya nini? Ya faida. Haina faida, mzee anaendesha Prado. Kwa kila mtu ana wito wake. Kila mtu ana wito wake na kila wito ndio unakusababishia upate pesa. Lakini kuna mchakato. Kuna mchakato wa kukushepu fikra zako. Upite huku, upite huku, upite huku ili fikra zikae sawa. Naomba tusimame. Tutaendelea jioni. Ukikosa hii wiki, kwisha habari yako. Mimi nakwambia, yaani bora uombe ruhusa special kwenye ajira yako. Wiki hii tutaongea mambo makubwa. Tutaongea mambo makubwa ambayo yatatutoa kwenye vitanzi. Bwana Yesu asifiwe sana.